Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nasema ni kipaji kikubwa, maendeleo makubwa, maana kila kitu cha fahari na kizuri kipo hapo. Unajua haya mashindano watu wanayachukulia mashindano, lakini yamezaa vitu vitatu, na hivyo kwa haraka haraka yamezaa uchumi, yamezaa maendeleo, yamezaa mahusiano mazuri. Maana sisi tulivyojipanga hapa ndani tukawa maarufu na uaminifu wetu, watu wa nje wakatuona kama wa Morocco, wa Algeria, wa Masri, wakaja wakawekeza. Naona tumejenga msikiti kama huu. Huu msikiti tumejengwa na Morocco, lakini ni wa Tanzania. Hakuna Morocco atakaubeba au akaenda nao kwao. Kwa hivyo kwa kweli injaz kabir jiddan, yani maendeleo makubwa sana. La pili, uchumi. Kuna watu vijana wetu walioshinda Qur'ani, mashindano ya Qur'ani hapa na pengine, anapata kiwanja, anapata gari, anapata nyumba, anapata vitu mbalimbali, uchumi mzuri. Pengine babake na mamake maisha yao hawajapata, anawainua wazazi wake. La tatu, katika kinchi, nchi inastafidi kwa kiasi kubwa. Hawa watakwenda Ngorongoro sasa, watakwenda katika mlima Kilimanjaro, watakwenda katika fukwe za Zanzibar. Uchumi, utalii katika nchi. Kwa hivyo mashindano ya Qur'ani ni jambo kubwa sana, licha ile kwamba imetuzidishia waje kuhifadhi na maimamu wazuri na wasomi wazuri, hilo nao ni injaz kabir jiddan. Asante sana.
Asante, tunakushukuru Sheikh Twalib Ahmad Abdallah kwa hayo mazuri ambayo umeyasema. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.